Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa, replies zimekuwa ni nyingi sana kwenye comment ya Niffer. Baada bwana ya Niffer kuwa amemjibu huyu mdada anajiita Miss Lynn. Baada ya Miss Lynn bwana kuwa ametia comment kwenye hii interview ya Zuchu ambayo kaifanya leo, kaifanya jana kwenye harusi ya Juma Jux.
Zuchu naye itakuwa lini?
I don't know. I don't know.
Zu, Dizu kweli?
Yeah. I don't see it. I don't see it. Yeah.
Diamond Platnumz, na wewe lini tutakusanyika kama hivi kufurahia siku yako kubwa?
Mwenyezi Mungu ndo ataamua muda sahihi na mtu sahihi pia.
So baada ya Zuchu bwana kuwa amesema hivyo, Miss Lynn akaja akasema kwamba ngoja leo niongee kitu kutoka moyoni. Na Zuchu kibahatika kusoma hii comment yangu basi nitafurahi. Kwanza nakupenda sana Zuchu. Ulikuwa mwanamuziki mzuri mwanzo, ungeendelea hivyo ungetuletea hata tuzo ya Grammy. Na anasema kwamba ungetuletea tuzo ya Grammy nyumbani, lakini tangu umeingia kwenye mapenzi na Diamond Platnumz bosi wako, sitaki kuwa mnafiki, nyimbo zako asilimia kubwa ni za vijembe na vichambo. Yaani ukipigwa tu tukio tayari unakimbilia studio kuchamba. Mimi binafsi naona kama unapotea ise. Natamani Zuchu wangu ule wa zamani urudi. You are not okay at all. Anasema yani hata sura yako tu inaonyesha hauna nuru kabisa na furaha. Mapenzi anakutesa sana. Anasema kwamba halafu bado ni mdogo kupitia hizi hekaheka na kuonea huruma Zuchu. Sasa baada ya huyu shabiki bwana kuwa amesema hivyo, Niffer akaja akacomment hapa kwa kusema kwamba wewe inakuhusu nini? Unamshauri sababu wewe ni Mungu. Hivyo vitu ndo kwamba hivyo vitu Mungu ndo anapanga. Muwe mnaacha kujitia uprofesa kwenye maisha ya watu. Mnawaumiza watu na haya maneno yenu ya kila siku. Mumuache. Anasema mtu ameenda kwenye sherehe kuenjoy, matokeo yake mmemkomalia kama nini. Sasa watu hapa bwana wamemkataa Niffer. Wanadai Niffer wewe mwenyewe ni king'ang'a wa mapenzi. Ndio maana unaona ni sawa tu Zuchu kupigwa matukio kwa sababu wewe naye ushakosa bwana wa maana. Ndio maana umeamua pesa zako ule na vibenteni kwa sababu hauna bwana wa maana. So acha watu wamshauri Zuchu kwa sababu wanampenda. Wewe si mashabiki zako na si mashabiki zako ni vilaza, ndio maana unafanyaga vitu vya hovi lakini hawakushauri. So comment kama hizo ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema Niffer, sasa si bora ukweli mchungu. Hapo huyo akasema na wala hajamforce Zuchu afanye alichokisema, yeye amesema anavyoona. Anasema na kweli mahusiano ya Zuchu hata haieleweki. Huyu akaja akasema kwamba Niffer, we muache Mtanzania mwenzetu kaamua kujitolea kusema kwa niaba yetu na sisi tumekubali. Wewe mbona unafanyaga kila kitu na we mbona unafanyaga kila kitu na sisi tumekuacha. Muache kwanza, wewe si mapenzi yaisha kushinda, ndio maana unaona hatukushauri. Huyu akaja akasema Niffer, yani utadhani mapenzi yao yamenyoka wakati watu kibao wanateseka. Tofauti yetu na yeye ni kwamba Zuchu anajulikana tu na sisi hatujulikani, wamuache Zuchu. Huyu hapo uko ameungana na Niffer. Kwa sababu kwamba Niffer, yani bora useme kuna watu kwamba yani bora useme kuna watu ni wajuzi wa kila kitu, wakiona mtu washajua kuwa hana furaha. Kila siku wanamsema Zuchu kuwa asimkomalie Diamond Platnumz kuwa hajamuoa. Sasa jana kukaa peke yake pia mmegoma. Mnasema kwamba eti katengwa. Sasa mtu hajamuoa akikaa naye mbali, kwani kuna shida gani? Hebu punguzeni midomo. Nyie ndo mnamshusha, kwamba nyie ndo mnamshusha kwa maneno yenu ya kila siku. Huyu akaja akasema Niffer hii imeenda, yao yamewashinda, hii message sent iwafikie imufikie mwa fulani. Huyu akaja akasema kwamba Niffer shogangu na wewe binadamu tuna midomo sana. Kwa sababu kwamba Niffer alivotengwa na kukaa kwenye kiti peke yake unaona ni sawa? Yaani kazidiwa na Baba Levo kweli? Huyu akaja akasema kwamba Niffer wewe mbona yako yameshakushinda na hatuongei. Huyu akaja akasema Niffer, kwani hapo kahojiwa Zuchu na Diamond Platnumz tu, mbona wamehojiwa wengi? Kwa sababu kwamba Niffer umejitahidi sana kujieleza mai wangu, au kwamba umejitahidi kujieleza mai wangu, au huenda hali zenu za huba zinafanana, ndio maana unamtetea Zuchu, sio?
Huyu akaja akasema pia kwamba Niffer vingine vikupitage binti. Anasema kila mtu na maoni yake bwana, yeye ndo alivyoona. Sasa wewe unataka nini? Niffer wewe kwa kihelehele tena waga ujambo. Anamshauri kama shabiki yake anayempenda na kumwombea mema. Wewe si unamtakia mabaya, tulia. Kwa sababu kwamba Niffer wengi tunateseka, kwa hiyo kila mtu na uchaguzi wake. Akiona hapafai ataondoka mwenyewe, mapenzi hayashauriwi. Huyu akaja akasema Niffer yani mpaka wanaboa mtu utadhani wao wako perfect sana, kumbe na wao maisha yameshawapiga majanga kibao, bora mwenzao anazo pesa. Niffer wewe naye yako ameshakushinda na mume wako wa mchongo au tiaweza ya Zuchu, hebu mengine akupitage sasa. Mtu asiseme hisia zake kisa wewe utaingilia bwana we. Hebu tulia huko dada. Anasema kwamba mwenyewe kuoga kwamba hebu tulia huko dada, mwenye kuoga biashara za watu kila siku. Mwenye kuiga. Okay. Hapa alikuwa anamaanisha hivyo, sasa ameandika kuoga biashara za watu. Huyu akaja akasema Niffer na wewe kwenye harusi ya kwamba kwenye harusi wenzio wote wameenda na waume zao. Yule kaka wa watu umemweka pambo. Anasema kwamba siku ukipigwa tukio na sponsor zako ndo unamkimbilia. Huyu akaja akasema Niffer we naye hutaki kuteseka peke yako. Mnataka muwe wengi sivyo? Hebu muache dada wa watu bwana, move on. Niffer, sasa hiyo ndio maana ya kuwa na shabiki. Lazima kwamba hiyo ndio maana ya kuwa na mashabiki, lazima wamwambie ukweli wakiona kuna tatizo. Sasa wewe mashabiki zako vilaza, unaboronga tu vitu vingi lakini hawakwambii. Huyu akaja akasema Niffer wewe naye mjane mwingine tulia, mapenzi yameshakushinda hadi unajifungisha ndoa fake. Kwa sasa kwamba Niffer sija comment, Misirini sasa akamjibu Niffer kwa kumwambia kwamba sija comment kwa nia mbaya hata kidogo, na Mungu ni shahidi, but nimekuelewa Niffer. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje Niffer Zuchu wa pili. Huyu akaja akasema Niffer, yani unataka uongelewe wewe tu jamani do. Huyu akaja akasema kwamba Niffer tulia. Tulia Jenifer. Huyu akaja akasema jamani, mbona kama Niffer umepaniki? Dada kunywa maji upoe. Yeye katoa mawazo yake kama wewe ulivyotoa mtazamo wako. Niffer umeambiwa big yes or no, wewe unatoa maelezo. Huyu akaja akasema Niffer wewe mwenyewe ndoa ishakushinda, hebu tulia huko kijuso. Kwa sababu kwamba Niffer shida ya mitandao unaambiwaga ukweli, kwamba shida ya mtandao unaambiwaga ukweli unajisikia vibaya mbele mbele. Huyu akaja akasema wacha Niffer, wacha watu washauriane. Sema mkiona mtu anapotea aambiwe ukweli ama. Kwa sababu kwamba Niffer wewe naye punguza tumbo hilo. Sio kutuuzia dawa tu alafu tumbo kama funza. Huyu akaja akasema Niffer si bora ukweli mchungu shogangu. Hapo huyo akasema tu wala hajamfosi yeye anavona. Kwa hivyo kupanga ni kuchagua, na kweli mahusiano yake Zuchu na Diamond Platnumz hakuna kila kitu.